Halmashauri ya manispaa ya Morogoro imeanza utekelezaji wa ujenzi wa soko la kisasa la mkoa wa Morogoro, huku wafanyabiashara wa soko hilo wakiwa na maoni tofauti baada ya halmashauri kubomoa eneo hilo kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi huo. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Channel 10 imefika katika soko la zamani ambapo zoezi la kubomoa eneo hilo tayari kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya kuanza, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wamelalamikia kuondolewa bila utaratibu kwa madai kuwa wanahofia kutorejea baada ya ujenzi kukamilika.
Chetu matakwa yetu tofauti na ilivyofanywa. Sisi hatukukataa soko lisibomolewe, tulikuwa tunataka taratibu za ubomoaji wa hapa soko. Sisi wafanyabiashara tutaenda wapi na tutarudi vipi? Hili ndiyo tatizo letu lilikuwepo.
Yaani inauma. Watu vitu tumepeleka majumbani. Hapa kwenye hili soko kuna mzunguko wa maduka 360. Hawawezi kuingia huku mitaani kupata frame za kufanya biashara. Kwa hiyo 70% ya watu wamerudisha mali majumbani mwao.
Walishatangaza kwamba watu waondoe mali zao toka juzi Jumamosi, na watu wakawa wanaendelea na utaratibu huo. Sasa wao baada ya wasubiri watu wamalize kuondoa mali zao, wao wanakuja na jeshi usiku saa 8 wanakuja kubomoa.
Channel 10 haikuishia hapo, ikafunga safari hadi mahali palipotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara hao kuhamia, ambapo wameipongeza halmashauri ya manispaa hiyo kwa kufanikisha zoezi hilo la kuvunja soko hilo na kudai kuwa walikuwa wanafanya biashara katika mazingira magumu kutokana na uchakavu wa miundombinu ya soko hilo.
Kiukweli sisi kama wafanyabiashara soko kuu la mkoa wa Morogoro, siku za nyuma tulikuwa tunapata adha kubwa sana, hususani wakati ya mvua, maji yalikuwa yanajaa soko kuu la mkoa wa Morogoro, lakini tunashukuru halmashauri yetu imeweza kufanya michakato yake na tumeweza kujengewa soko jipya ambalo muda si mrefu ujenzi wake unaanza. Na hapa katika soko la Manzese kwa ujumla biashara rasmi bado hazijaanza na bado tupo katika ujenzi. Kama unavyofahamu, mwanzo ni mgumu, na sisi kama wafanyabiashara mkoa wa Morogoro tunategemea kabisa kwamba nyakati za mwanzo ni nyakati za kujipanga zaidi.
Sisi tunaendelea na biashara, tumepewa maeneo Manzese, tunaendelea na ujenzi, bado hujakamilika, ndani ya wiki tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo kuna watu wanataka kutuharibia sisi biashara, wanafunga barabara, wanazuia magari yasipite. Naomba watuwekee askari walinde barabara, sisi tunaendelea na biashara, tuko vizuri. Halmashauri haijatoa hata shilingi. Wafanyabiashara wenyewe tumeridhika na ndio tumevunja soko. Mpaka sasa hivi unaona watu wanachukua nguzo, wanachukua bati. Tumefanya kazi hii sisi wenyewe wafanyabiashara, tunataka maendeleo kwenye mkoa wetu wa Morogoro.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Sana sana Jimmy Mengele. Tunaweza